Ila tu alivyoona watu walivyokuja pale na Kigoma, jinsi walivyovaa, wanavyocheza, basi akaona hapana, mke wangu hawezi kujiunga na vikundi kama hivyo. Kwa hiyo akakasirika.
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kusogezea ladha tofauti tofauti, au sio bwana? Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa neno subscribe ili uendelee kupata zile update za kijamii, yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii na duniani kote, au sio bwana? Siku ya leo tupo na mrembo, unamwona ni mrembo kweli kweli, lakini pia kuna changamoto ambazo zinajitokeza kwenye jamii kuhusiana na swala zima la ndoa. Kuna baadhi ya watu wanatumia nguvu kubwa sana kuolewa au kuoa, au sio bwana? Akikaa mwezi mmoja hajatongozwa wala hajatongoza, lazima afuate mbinu tofauti tofauti ili aweze kurudi kwenye mstari wake. Leo tupo na mrembo hapa, tunataka tufahamu vitu vichache kutoka kwake. Mambo vipi?
Mambo poa.
Kwema?
Kwema.
Mambo yanaenda
fresh.
Pendeza.
Asante.
Siri ya mafanikio ni nini?
Mimi kwa mimi najivunia. Mume wangu ndo ananiweka nakuwa hivi, nakuwa niko fresh, naonekana na watu, mume wangu najivunia kupitia mume wangu. Yeah.
Kwa mume wako ndo anakufanya unakuwa ngali ngali.
Sana, yani ndo yeye, yani hata na uwezo wa kusimama kokote kusema mume wangu ndo anifanya nakuwa nadhifu, najiamini. Yeah.
Kwa hiyo hivi unaweza ukajisifia kwamba mume wako ndo anakutengeneza unakuwa nadhifu kiasi hicho, anakupa kila kitu, mwisho wa siku ukawa unajitegemea mwenyewe?
Hapana, kwa wapo asilimia nyingi wapo. Lakini kama mimi, yani mtu wote ambao anaongea kutoka moyoni unajua. Kama mimi panaongea kupitia moyoni, mimi mume wangu ndo ananifanya nakuwa hivi. Kwa yani kila kitu na mume wangu lazima nimtaje, yeye ndo kila kitu kwangu. Yeah.
Yeye ndo anakufanya unapendeza
sana.
Kuna kitu gani ambacho uliwahi kumwomba mume wako akashindwa kutimiza na ukajutia kwamba kwa nini ameshindwa kunitimiza? Aidha kilikuwa kina bei ndogo au kilikuwa kina chini ya thamani ya kiasi fulani, lakini pia huenda labda kilikuwa kina thamani kubwa, lakini mume wako alikuwa anaweza kuafford.
Yeah, yani kitu ambacho mume wangu alininyima niliumia. Kuna siku, kuna hapa ni mtaani bwana, mtaani kwetu kuna mambo ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi mume wangu huwa hapendi sana Uswahili. Kwa sababu kuna siku sasa watu waliniletea sare nikakata bila kumwambia yeye. Ilipofika siku ya shughuli sasa watu wakanifuata na Kigoma hadi kwangu napokaa. Mume wangu alikuwa ndani akakasirika. Walivyoondoka akaniambia hakuna kwenda, yani sitaki uende. Ingia ndani ukae. Nikamwambia kwa nini mume wangu? Hapana, mimi mambo hayo siyawezi. Hivi kweli mke wa mtu unaenda barabarani unacheza? Sitaki. Nikamwambia mimi siwezi kufanya. Hapana, basi niliumia kwa sababu nilikuta nimenunua sare. Nipo na wenzangu wanategemea labda na mimi nitakuwepo, basi niliumia, ndo hicho tu, lakini hamna kitu zaidi ya hicho.
Kwa hiyo alikuja kwa ajili ya Kigoma?
No, yeye alikuwa siku hiyo ni Jumapili, yeye ni yupo. Kwa hiyo mwenyewe nikajua labda hata mume wangu hamna kitu ambacho ananikatazia. Ila tu alivyoona watu walivyokuja pale na Kigoma, jinsi walivyovaa, wanavyocheza, basi akaona hapana, mke wangu hawezi kujiunga na vikundi kama hivyo. Kwa hiyo akakasirika, akanisema pale, basi na mimi nikaumia kwa sababu nilitegemea na mimi naenda. Kwa ndo hicho.
Kwani ila ya vigodoro ni nini?
Kwa huku Uswazi ukikata sare ya mtu, wenyewe wanavyosema, ukikata sare ya mtu, la ya shughuli uwe na kijola, uwe umesuka umependeza, na pia uwe na zawadi ya kumpelekea kwenye shughuli. Ya kwa hiyo yani hivyo vitu ukiwa navyo, yani unajisikia, unajiona wewe kwenye shughuli.
Unaona pambe kabisa.
Unajiona pambe tena bado mtu anajiita yeye mtoto wa mjini. Unakuta una pochi yako inaendana na viatu, unakuta umesuka nywele inaendana na kijora chako ulichovaa au kitambaa. Kwa watu wanaona yes, huyu ni mtoto wa mjini.
Kuna watu wanasemaga kwamba asiye vigodoro muda mwingine si wanakuwaga hawana wazazi, si wanakuwaga wapo vipi? Maanake wanavyocheza hii inakuwaje? Huwa mnapanga kwamba tucheze hivi au inakuwaje?
Hapana, yani laya wenyewe wanasema kigodoro, yani hivyo kigodoro, yani mtu akiwa na shughuli.
Kuna wale yani watu ambao wanasema mimi mziki ukiwekwa nitacheza, yani wanapenda yani vitu vya kuamsha amsha na raha ya shughuli bwana, pawe pamechangamka. Sio watu kaa tupo msibani, hapana. Pachangamke, huku kuna tarumbeta, huku kuna kigoma, huku kuna kigoma kikizima tarumbeta linawashwa. Tarumbeta kikizima kuna mziki, basi kunakuwa pambe pambe pambe, ndio hivyo.
Mnaocheza kigodoro lazima muwe mmetumia pombe au kutumia vitu vingine?
Hapana, wengi mbona asilimia nyingi wengi hawalewi, wanatumia tu juisi, bali hivyo vitu vipo kwenye damu. Unasikia labda mtu yuko ndani lakini anasikia kigoma kinapita, lazima atatoka, si mwanamke si mwanaume. Hivyo vitu ni vipo.
Nanengua.
Wapo wanaocheza na wanaume nao wapo ambao wanaokimbilia waangalie yule anafanya nini.
Wanakuambia dela mkononi.
Mambo ya dela, mambo ya kijola pambe wenyewe wanaita.
Kwa hiyo pale lazima uwe na kikundi maalum ambacho lazima uingie. Kwa mfano kama wewe una kikundi chako na mtaa wa pili kuna shughuli na nyinyi ndio mnaalikwa au mnaenda nyinyi kwa nyinyi.
Yaani kama mimi hapa kaeni sijizungumzii, nimesema mimi kwenye mambo ya vikundi hivi vya mashughuli sipo. Ila rafiki yangu yupo. Yaani kunakuwa na kikundi labda shughuli fulani ikitokea unatakiwa kila mtu atoe 20,000 au 30,000. Kwa hiyo mnapata pale labda kupata labda 1,300,000, 1,400,000. Vile vitu sasa ile hela mnasema shoga yetu si ndio mwenye shughuli, mwanae labda anamtoa mwali au anamcheza au anaozesha. Basi tutatoka hapa tunanunua labda vyombo hivi. Tutastukia labda yeye ataika labda ukumbini, sisi tutaenda na tarumbeta letu na gari. Kwa hivyo vitu yani ni vipo. Kwa hiyo ni lazima kwenye gari mtakuwa na mshamsha hapo tucheza, na ukifika kule wapo ambao watawapokea basi mtajiona mna raha mna raha.
Uliwahi kuwa kwenye kigodoro unacheza na kaja mume wako akakuchomoa baada ya kuona kwamba da kama unamzalisha fulani?
Hapana, ni hiyo tu siku hiyo ambao walokuja nyumbani sikucheza, bali mimi nilisimama kwa sababu wakikuletea labda kigoma hadi kwako, wewe unatakiwa uwape 3,000 au 5,000. Yaani kama mchango wao kwa sababu wamekufuata. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikaingia ndani kutoa hela, mwanaume wangu akashangaa, mume wangu akasema huyu anaenda wapi? Kutoka nje akasikia kama kigoma. Kaapa hela nikaingia ndani. Na mimi sasa nikajiandaa ili nitoke nao. Aliponizuia basi ndio hivyo. Sikuenda tena.
Kwa hiyo akija na kigoma chako hadi nyumbani, kwa maana hiyo wanakuheshimu au wanakuheshimisha.
Yaani wakikufuata raha ya shughuli ukae kwako. Mimi nikija na kigoma changu na kufuata hadi kwako. Hakikisha una 3,000 yangu au 5,000 yangu. Nakuja kama kufagia uwanja. Na piga pale kigoma chako, naingia ndani, unanipa hela yangu, ushavaa kijola, tunaongozana na nyumba nyingine. Ndio hivyo.
Kumbe kuna mashuhuri fulani.
Yani vipo na hivyo vitu vipo, watu wengine wapo kwenye damu, yani kama Masharafu unavyomjua anavyopenda ikaeka mambo ya vijola, mambo ya shughuli ya kama vile ndo kama Uswahilini huko kulivyo ya.
Hivi iliwahi tokea ukataka kuachana na mume wako kisa tu kigodoro kwa sababu amemkataza kwenda sehemu fulani?
Hapana jamani, kwa kweli hapana. Mimi ninavyopenda mume wangu na naipenda ndoa yangu, sijawaza kitu kama hicho, ila namuomba kitu ambacho akisema nenda naenda, akisema hapana hapana, huwa siendi na sitoki na sifanyi iko kitu.
Asilimia kubwa nasema kwamba wanaocheza vigodoro mara nyingi wanakuwa wameachika. Kuna ukweli wote?
Hapana, wapo watu wenye ndoa zao na wanaheshima na wanaenda kwenye vigodoro. Wapo ambao ndio hivyo, wasichana pia wapo pia wanapenda hivyo vitu. Hivyo vitu sio useme labda ambao walioachika, hapana, wanakosea kwa sababu yaani niseme kama mziki au tarumbeta kwa kitu kipo na vipo ndani ya damu. Wengine wakikisikia tu, hata kisikia kiko wapi lazima afuate.
Kwa hiyo ni kiburudisho tosha
Sana, yani wengine wanapenda wanapenda wanapenda. Yeah.
Okay, sawa.